Na hichi kipigo kilikuwa sio cha Mashujaa.
Kilikuwa cha nani?
Hichi kilikuwa kina Msaka.
Nani huyo kapteni?
Kuna mtu tulikuwa tunamtafuta saizi angekuwa shakula hizi chuma sita.
Bana, siri ya ushindi huu ni nini kapteni?
Siri ya ushindi huu ni maandalizi mazuri ya timu, namna ambavyo viongozi wameiandaa timu, wamefanya maboresho. Yes, na tuwapongeze viongozi wetu. Hakika wameturudisha kule tulikozoea. Sisi hatukuzoea kigoli kimoja viwili, hapana. Tumezoea kumshindilia mtu chuma kama hizo hapo. Umeona? Safi, chuma sita safi. Sisi tumezoea, na nilizungumza toka juzi kwamba tujihadhari kutokuwa tunakaa kwenye viti vyetu ndani ya dakika 10 15. Kwa Yanga hii ambayo namna ilivyosukwa, sisi tutakuwa tukikaa dakika 5 tunanyanyuliwa kwenye viti. Tunaacha chuma. Okelo, Dupe, si nani? Sisi hao unaweza ukaona chuma sita safi. Na hichi kipigo kilikuwa sio cha Mashujaa.
Kilikuwa cha nani?
Hichi kilikuwa kina Msaka.
Nani huyo kapteni?
Kuna mtu tulikuwa tunamtafuta saizi angekuwa shakula hizi chuma sita. Yule wa Mapinduzi ulikuwa bado hakujawa na ongezeko la wachezaji. Maingizo mapya yalikuwa bado. Hichi kipigo kuna mtu tulikuwa tunamtafuta na kimeandaliwa vizuri. Hii ni tarehe 1 mwezi wa 3. Yes, hichi kipigo anacho.
Dhidi ya Simba.
Anapigika vizuri sana. Shemu mwana pasi hizo zilivyokuwa zinapigwa. Yaani Yanga na Senegali utofauti wao ni kidogo. Yaani utofauti, Senegali ilikuwa inacheza fainali ya nani? Ya AFCON. Sisi tulikuwa tunacheza hapa na Mashujaa. Lakini kwa namna ambavyo mpira umepigwa, zile pasi kama za Senegali, Mane, sijui Gueye, sijui nani. Muona vitu hivyo?
Lakini kapteni, labda hii ni kutokana na kwamba kumekuwa na mapumziko hapa. Yawezekana wachezaji wa Mashujaa ni kama fitness yao imepungua, ndio maana mmeweza kuondoka na ushindi mnono kiasi hiki.
Mchezaji kama unajua unajua, alafu boost ni kidogo. Alafu pia mchezaji anafahamu umuhimu wa kazi yake. Sababu kama umeingia mapumziko, hakuna mchezaji ambaye anaenda kurelax, kula, kunini, kuenjoy, hakuna. Mchezaji yoyote lazima afanye kazi yake kwa kufanya maandalizi. Kwanza ni mazoezi ya kila wakati. Pili, mnaporudi sasa kwenye viwanja vya mazoezi, mnaanza kutengeneza fitness. Umeelewa? Mnaanza kutengeneza mambo mazuri. Kwa hiyo ni timu ambayo imecheza vizuri, lakini imekutana na watu ambao wanajua zaidi. Kwa hiyo kipigo alichokipata kinatuonyesha kwamba baadaye Yanga inakuja namna gani.
Hem, tuzungumzie sajili ambazo zimefanyika hadi Shadogo. Damaro ameingia kambani, Depo ameingia kambani. Hii ina maana gani kwa Yanga?
Ndio maana nimekwambia hii maana yake ni kubwa sana. Yaani kile tulichokuwa tunakipata viongozi wameona hapana, tuboreshe zaidi, kwa sababu ukiangalia vizuri tangu tumeanza hatujakuwa na ushindi ule mkubwa sana. Tangu tulivyoanza na kocha aliyekuaga kocha wetu akaondoka, tulikuwa tunafunga goli moja, alafu timu ilikuwa haina performance nzuri, lakini viongozi wamekaa wameangalia ni kiasi gani tunatakiwa kuongeza. Umeelewa? Kuongeza kila kitu kuboresha. Kwa hiyo wamefanya maboresho ya hali ya juu, unaweza ukaona tumepata ushindi. Nakubali baba. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi safi.
Dupe kama Dupe, unamzungumziaje? Anaweza akafanya nini ndani ya ligi ya NBC Premier League?
Atafanya mambo makubwa. Na Dupe amekuja kuwafundisha wale wote waliokuwa wanamtafsiri, umeelewa? Waliokuwa wanamtafsiri kwamba hana assist, sijui ana nini, sijui ana vitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi amekuja kuwafundisha. Amekuja kuwafundisha kwamba yeye ni mtu wa namna gani.
Unamuona akifunga magoli mangapi kwenye ligi yetu ya NBC Premier League?
Hata magoli 15 anafunga leo.
Bana kapteni.
Kwa mikimbio ile? Yule hatari, mtu na nusu.
Ni shadogo lakini.
Mimi ndo nakwambia.
Msimu umekaribia kumalizika.
Mtiti. Shabalala, Shabalanksi. Ni aje baba? Bana tunakubali. Bana hatari. Tunashukuru kwa ushindi. Haya haya. Bana mbona vitu hivyo? Shabalala mali hiyo.
Wachezaji wala
Shabalala ukimwangalia vizuri, yani sasa hivi amekuwa kama under 17. Ukimwangalia vizuri.
Kule walikuwa na
Sasa sio, umeelewa? Yaani sasa hivi Shabalala ukimwangalia hata rangi imeanza kuja. Wakati Shabalala wakati yuko Simba alikuwa mweusi. Sio, umeelewa? Kama mpoki. Lakini sasa hivi Shabalala sura yake inang'aa. Shabalala sasa hivi anakoga maji safi ya GSM. Yanga tamshi asikwambie mtu.
Kwa hiyo hautegemei kuona Shabalala kitatokea kama kilichotokea jana kwa Shomari Kapombe. Ya dakika 90.
Shomari Kapombe kwanza ukimwangalia vizuri, Simba ndio imemzeesha. Shomari Kapombe naye vijana kama Shabalala. Lakini inategemea ujana wako unaenda kuutumia. Wewe ujana wako unaenda kuutumia kwa watu ambao hali zao ni dhaifu la hali. Na mzee, Shabalala ameanza kucheza mpira toka mwaka gani? Si ni muda mrefu. Lakini kila siku Shabalala huko alikuwa amezeeka, lakini sasa hivi Shabalala ukimwangalia ndio kwanza amekuwa mpya.
Kufikia.
Pia kumvuta Shomari Kapombe pia ili muweze kumtoa huko Simba ambako mnasema anaonekana kama amezeeka.
Hapana. Hapana.
Amemtaki Kapombe.
Hapana. Wamwache tu akae huko huko.
Kucheza.
Hapana. Sasa ushasema kashazeeka. Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Mpira ni biashara. Ukiachana na biashara ya mpira, yanapotokea mashindano mbalimbali, yale mashindano ni juhudi tu za mchezaji. Wanaweza wakamuona na watu wakafika bei. Ni vile ambavyo wewe utahitaji bei gani, kwa sababu mchezaji unaweza ukamuuza kwa kutaka au yeye akatamani kufanya moja mbili tatu kwa kuforce ufanyeje umuuze. Zote hizo sheria zipo. Mfano mdogo ni kwa Fiston Kalala Mayele, namna ambavyo alianza vizuri sana na alianza kwa ushawishi mkubwa sana, na unaona vilabu vingi barani Afrika vilikuwa vinamkodolea macho, na baadaye alikuja akauzwa na tulimuuza, lakini bado tunamtaka. Kwa hiyo Djigui Diarra Screen Protector ameonyesha kiwango kikubwa sana, moja kati ya magolikipa bora sana katika bara la Afrika. Kwa hiyo kama endapo atakuwa amepata dili la kutaka kununuliwa, sawa, ni biashara. Kama ataendelea kusalia kwetu, yote yanawezekana.
Unamwona Masalanga anatosha akiwa na bwana mdogo Mshery. Abutwalib Mshery.
Ninachozungumza mimi kwamba kama atakuwa ameuzwa, kama atakuwa ameuzwa, basi replace yake viongozi ndio wanajua watamreplace kwa nani. Kama ni kwa hawa waliopo, kwa sababu hata wao uwezo wao tuna appreciate katika uwezo wao.
Hiyo waliopo anatosha.
Masalanga ni golikipa mzuri. Aboutwalib Mshery, mimi ukiniambia nichague magolikipa bora wa timu ya taifa Taifa Stars, nitakwambia golini akae Mshery, sababu ndo golikipa bora hata kwenye Mapinduzi umeona. Umeelewa? Licha yeye kuwa bora, bado kuna kazi kubwa sana ambayo wameifanya. Umeelewa? Kwa kwangu mimi golikipa yoyote atakayemuongeza, kama itakuwa huyu ameondoka, mimi nitafurahi tu. Lakini kwa Diarra, taarifa nilizozipata kwamba kuna ofa imetoka Man U. Sasa Engineer Hersi bado anaichakata. Je, tuchukue hii pesa ya Man U au tumwache?
Hii Manchester United ya Michael Carrick.
Hii ambayo imemtia mtu chuma tatu, chuma mbili.
Hii ya gusa achia.
Hiyo ambayo imempiga Man City hiyo. Wanamtaka Diarra.
Bwana, mchezo wenu unaofuata, kituo kinachofuata ni Misri dhidi ya National Al Ahly. Kwa kipigo hichi cha goli 7 ni salamu tosha, goli 6 kuelekea kupata alama 3 ama alama 1 ugenini.
Sita. Taarifa nilizozipata National mpaka sasa hivi wanarudia ile video. Wanarudia kuangalia mechi ya Dar es Salaam Young Africans. Wanarudia mpaka sasa hivi. Wanaona da watu hatari hawa. Hawa watu tunaenda kukutana nao hizi goli sita, sije zikaturudia hizi.
Bwana Kizinga, neno moja kwa Ahmed Ally. Unaweza kumshauri nini sasa hivi?
Ahmed Ally, mimi namwambia Ahmed Ally ajiuzuru. Ahmed Ally, heshima yako ni kubwa sana kwenye soka la Afrika. Soka la ndani, heshima yako ni kubwa. Jiuzuru tu baba yangu. Kwa sababu hiyo timu ni timu ambayo imesukwa mkakati kwa ajili ya kuwadhoofisha watu na kuwazeesha. Wewe unazeeka sasa hivi. Ahmed Ally kijana mdogo, anazeeka sasa hivi. Dakika 0 utamuona.
Akijiuzuru mnamkaribisha Yanga?
Akijiuzuru Ahmed Ally, yule ni Yanga. Kwa nafikiri Ahmed Ally sio Yanga. Ile Yanga mali yetu iko kule. Ahmed Ally roho iko Dar es Salaam Young Africans, mwili uko kule. Ndio maana unaona mwili unaanza kuzeeka, roho inaendelea kuwa kijana. Yaani roho ya Ahmed Ally ni kijana afu mwili ni mzee.
Kwa hiyo akija mnampokea kwa mikono miwili.
Kwa hiyo tunatakiwa waturudishie watu wetu. Ndio maana unamuona Shabalala wakati yuko kule alikuwa anazeeka mwili lakini roho ina amani. Iko huku Yanga. Kwa hiyo karudi huku roho na mwili vyote viko Yanga. Umefurahi.